Amina.
Uzima upo?
Uzima upo.
Obby Alpha, mwaka huu umekuwa mwaka mzuri sana kwako. Hongera sana.
Ninamshukuru sana Mungu kwa sababu ya yeye kukubali kunitumia. Ninamshukuru sana.
Hongera sana.
Asante sana.
Katika vijana wengi wa Kitanzania wanaamini kwamba mziki wa dunia Bongo Flava unalipa zaidi, na wengi wanachagua sana upande huo. Wewe kwa nini umechagua upande wa gospel, na wakati tunasikia kwamba gospel hailipi na nini? Why gospel and not Bongo Flava for you?
Kwanza mimi sijachagua gospel kwa sababu inalipa. Ninataka nimwambie tu mtu mmoja kuwa ukate tamaa kama unafikiria kuwa gospel inalipa.
Yeah.
Lakini Mungu analipa.
Amen.
Kumtumikia Mungu kunalipa. Kwa hiyo sio gospel inalipa. Ila wewe kuwa na nia ya dhati ya ndani ya kumtumikia Mungu, basi jua tu Mungu atakulipa kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo Mungu awabariki watu wote ambao wameamua kumtumikia Mungu wangali vijana na wana nguvu. Hao ambao wanaenda kuimba secular, mimi ninawaambia kuwa nimemuona Mungu kwenye maisha yangu. Nadhani unaniona nimevaa suti hapa.
Yeah.
Unaona saa ya bei kali sana hii.
Kweli na umependeza sana.
Hii ni saa ya bei kali sana. Ninatamani nimwambie mtu mmoja.
Kama shilingi ngapi?
Siwezi kutaja lakini ni saa ya bei kali. Lakini pia niko na hii stick hapa.
Yes.
Ni ya bei kali pia. Kwa hiyo ambao wanasema gospel hailipi, mimi ninawaambia Mungu analipa, sio gospel.
Yeah.
Kwa sababu injili ni kwa ajili ya watu wote, lakini Mungu anashughulika na maisha ya mmoja mmoja. Ndio.
Okay, kwanza umeanza kazi ya gospel kumtumikia Mungu kwenye uimbaji. What are the potentials? Yani kile mtu ambacho unaweza kumshauri mtu kwamba mimi kwa kuimba Mungu amenifanyia labda hivi na hivi na hivi. Unaweza ukamwambia nini mtu ambaye hajui sana?
Nimemwona Mungu akinikirimia afya isiyotetereka. Nimemwona Mungu akinionyesha upendo waziwazi wa kunipa vitu ambavyo nilikuwa naviona kabisa haviwezekani kwa akili ya kawaida. Nimemwona Mungu akigusa familia yangu. Nimemwona Mungu akinitumia kugusa maisha ya watu wengine. Kwa hiyo ninatamani tu nimwambie mtu mmoja kuwa mimi ninajisikia raha sana kumtumikia huyu Mungu. Kulitaja jina la Mungu, kulitaja jina la Yesu mbele za watu. Ninasikia raha sana kwa sababu yeye ndo amekuwa chanzo cha kila kitu kwenye maisha yangu.
Okay, wewe mara ya kwanza unajua una kipawa cha kuimba, ilikuwaje? Uli realize vipi?
Nadhani ilikuwa ni njia ambayo Mungu alikuwa ameichagua kwa sababu mimi nilikuwa nimeenda kumsindikiza kakaangu kanisani, alikuwa anapiga kinanda. Alafu mimi nilikuwa sijui kabisa yani habari za kuimba. Kwa wakati anapiga kinanda mimi huwa yani kipindi hicho nilikuwa ninajua tu kuwa wimbo ukiimba yani ukaenda mara ya kwanza, mara pili, mara tatu mimi nishaukalili wote. So wakati mwalimu alikuwa anawafundisha, alikuwa anawafundisha wimbo mpya ambao wanafanya mazoezi kwenye mkesha wa Ijumaa, watafanya mazoezi Jumamosi, alafu Jumapili ni wa kuimba kanisani. So wakati wanafanya mazoezi mimi nimekaa tu kwenye viti. Mwalimu akati anaongea na simu hivi anatoka nje akaniambia nenda kaungane na wale wenzio pale maana utalala. Na alipokuwa anawafundisha wimbo mpya ambao hata yeye mwenyewe hajaukariri vizuri pia, kwa ameuandika kwenye daftari. Kwa hiyo akaniambia niende. Mimi nilipofika pale mbele alivyorudi akakuta mimi yani anavowaimbisha anasoma kwenye daftari alafu anakuta mimi naimba wimbo wote. Kwa akaniambia hebu jaribu kuwaimbisha. Nikajaribu kuwaimbisha na akaniambia Jumapili wewe ndo utaimbisha. Kwa hiyo kuanzia hapo ndo mbegu ya uimbaji kaanzia.
Okay, huyo mwalimu anaitwa nani?
Anaitwa Sadok.
Mpe hongera zake basi.
Ninampa hongera na namtafuta kwanza. Sijajua yuko wapi mpaka sasa hivi. Kwa hiyo namtafuta Mwalimu Sadok popote unaponiona, mimi ninajivunia sana uwepo wako. Kwa hiyo ninakutafuta.
Amina, amina. Vipi kwa upande wa kiki? Sasa hivi nyimbo zimekuwa ni kiki, kiki, watu wa secular wanafanya kiki, gospel nazo sasa hivi kiki zimehamia. Kwa upande wako unaamini kiki?
Unajua ndo maana sijafanya chochote kwa sababu sometimes inatakiwa watu wajue Mungu anaweza kufanya nini kwenye maisha yako kuliko wewe unaweza ukajipambaniaje kwenye maisha yako. Utasema nilifanya kitu fulani ndio maana kitu fulani kilitokea. Kwa hiyo unakuwa unauchukua utukufu wa Mungu. Na Mungu hawezi, hapendi kuchukua, hapendi kushare utukufu.
Yes, ana.
Kwa hiyo kivyovyote vile inatakiwa uache Mungu afanye kitu kwenye maisha yako ili unapoenda kuwashuhudia watu wengine wapone na wenyewe wapate imani kubwa kuliko jitihada zako.
Umeoa?
Bado.
Mchumba?
Bado.
Mchumba pia bado?
Bado.
Okay, mchumba au mke wa Obby Alpha anatakiwa ina criteria zipi ili awe?
Kwa kweli hayo Mungu ndo anayaletaga. Kwa sababu siwezi kutaja vile ambavyo mimi ninavitaka, kwa sababu Mungu ana vile ambavyo yeye anavitaka. Anajua kabisa akipatikana mtu mwenye aina hii na hii na hii na hii na hii, basi ataweza kufit kubeba huduma ya Obby Alpha.
Nashukuru sana.
Nashukuru sana.
Okay.